Karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Tunaweza kusema kwamba Israel na Wahouthi ni kama vile wameingia vitani rasmi kufuatia mashambulizi ambayo Israel imeweza kuyafanya hapo siku ya Jumapili baada ya kuweza kushambulia kituo cha mafuta, lakini kituo cha umeme na ikulu ya rais ambayo iko ndani ya ngome ya kijeshi katika mji wa Sanaa nchini Yemen. Taarifa inasema kwamba jeshi la Israel limefanya mashambulizi makubwa mjini Sanaa, mji mkuu wa Yemen, Jumapili na kusababisha vifo na majeruhi kadhaa, huku mvutano wa kikanda ukizidi kuongezeka kutokana na vita vya Israel dhidi ya Gaza. Kwa mujibu wa televisheni ya Al-Masirah inayoegemea kwa Wahouthi, mashambulizi hayo yalilenga kituo cha mafuta, kituo cha umeme na ikulu ya rais. Israel imedai kuwa ikulu hiyo iko ndani ya ngome ya kijeshi. Ripoti zinaonyesha kuwa watu 6 wameuawa na wengine 86 kujeruhiwa katika shambulizi hilo. Katika mashambulizi haya, jeshi la Israel limesema kwamba mashambulizi hayo yalikuwa ni kujibu hatua za Wahouthi waliodai kufyatua kombora na ndege zisizo na rubani kuelekea Israel siku mbili zilizopita. Wahouthi wamekuwa wakisisitiza kuwa mashambulizi yao ni njia ya kushinikiza Israel kusitisha mauaji na mzingiro wa Gaza. Sasa Israel wamefanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Wahouthi kwa kuweza kulenga kwenye kituo cha mafuta, lakini kituo cha umeme pamoja na ikulu ya rais ambayo Israel imedai kuwa ikulu hiyo iko ndani ya ngome ya kijeshi, na moto mkubwa umeonekana kufuatia mashambulizi hayo ambayo yameweza kufanyika, lakini vile vile imepelekea hofu kubwa sana dhidi ya raia nchini Yemen ambao wameshuhudia mashambulizi ya Israel yakilenga katika mji mkuu wa Sanaa kwa takribani kipindi kirefu ambacho hawakuweza kushuhudia mashambulizi kama hayo. Afisa wa kijeshi wa Houthi alinukuliwa na Al-Masirah akisema kuwa ulinzi wa anga wa kundi hilo uliweza kuzuia ndege nyingi za kivita za Kizayuni. Lakini katika picha ambazo zimeonekana ni kwamba Israel imethibitisha mashambulizi hayo kweli waliyafanya, lakini hata moto mkubwa ambao ulionekana kufuatia mashambulizi hayo na moshi ukitanda angani. Hofu inazidi kuongezeka na huenda tukashuhudia vita vingine vipya baina ya Wahouthi pamoja na Israel kwa kiasi kikubwa sana, ikionekana kwamba Wahouthi wamekuwa wakishambulia mara nyingi zaidi uwanja wa ndege wa Ben Gurion ambao ni uwanja mkubwa nchini Israel uliopo katika jiji la Tel Aviv. Mashambulizi haya yanaibua mvutano mkubwa zaidi katika ukanda wa Mashariki ya Kati, ambapo Israel inazidi kujitanua kwenye mapambano yake baada ya kuweza kuendelea sasa hivi na vita pale katika ukanda wa Gaza. Hatimaye sasa vita vingine vimeanza upya dhidi ya Wahouthi. Wahouthi wamekuwa wakishambulia Israel kwenye maeneo muhimu, lakini hususan wakilenga zile meli ambazo zimekuwa zikipita katika guba yote ile ya ukanda wa Bahari Nyekundu. Na kufuatia mashambulizi hayo jana ambayo Israel imeweza kuyafanya kwa ukubwa kabisa, Wahouthi walisisitiza kuwa hawatakatishwa tamaa kabisa, ambapo afisa wa Houthi Muhammad al-Bukhaiti alisema kuwa, na nukuu, uvamizi wa Israel dhidi ya Yemen hautatutisha kuacha kuunga mkono Gaza. Hili ni suala lililokwisha amuliwa, ama umilele peponi ama umilele motoni. Wahouthi wanaonekana kuapa kuendeleza mashambulizi yao dhidi ya Israel na kusema kwamba licha ya mashambulizi ambayo Israel imeyafanya siku ya Jumapili katika maeneo muhimu katika mji mkuu wa Sanaa, basi wao hawataweza kukatishwa tamaa kabisa, kwani watazidi kuendelea na mashambulizi hayo, na kwamba mashambulizi hayo wameyafanya kuwa wameapa kile ambacho kinaonekana kwamba wataendeleza kampeni zao za kuweza kuishambulia Israel kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini afisa wa wizara ya ulinzi wa Houthi Abed Al-Tharawi alisema madai ya Israel kwamba imelenga ngome za kijeshi ni uongo. Alieleza kuwa ikulu ya rais iliyoshambuliwa haina matumizi kwa muda mrefu na kwamba Israel inawalenga raia ili kuwaumiza wa Yemen na kujionyesha mshindi. Serikali ya Houthi na mji wa Sanaa pia imeyaita mashambulizi hayo kuwa uhalifu wa kivita na ikasema kuwa yanalenga kuwatia maumivu wa Yemen na kuonyesha ushindi wa bandia. Kupitia taarifa ambayo Wahouthi wameweza kuitoa kupitia afisa wa wizara ya ulinzi ya Houthi ambaye ni Abed Al-Thawri, imedai kuwa madai ya Israel kwamba imelenga ngome za kijeshi ni uongo. Sasa kuna taarifa mkinzano hapa dhidi ya taarifa ambazo Israel imeweza kuzitoa kupitia IDF kwamba mashambulizi ambayo wameweza kuyafanya yaliweza kulenga katika ikulu ya rais, na Wahouthi wamesema ni kweli Israel imelenga ikulu ya rais, lakini ikulu hiyo imekwisha achwa kutumiwa kwa muda mrefu sana na kwamba sasa hivi wanatumia ikulu nyingine. Lakini kile ambacho wamekieleza ni kwamba Israel imewalenga raia ili kuwaumiza wa Yemen na kujionyesha kuwa ni mshindi. Kupitia taarifa ambayo Hamas imeweza kuzungumza ni kwamba imeunga mkono Wahouthi kwa kulaani mashambulizi hayo na ikiyataja kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa na mamlaka ya nchi za Kiarabu. Hamas ilisifu msimamo wa Wahouthi ikisema kuwa ni wa kijasiri na ikatoa wito kwa nchi zote za Kiarabu na Kiislamu kushirikiana na kuikomesha kabisa Israel. Huku Wahouthi wakiendelea kulaani mashambulizi ya Israel katika mji wa Sanaa, lakini vile vile Hamas imeunga mkono jitihada ambazo Wahouthi wamezionyesha kulaani mashambulizi ambayo Israel imeweza kuyafanya. Hapo jana siku ya Jumapili, vyombo vingi vya habari nchini Israel vimeripoti kwa ukubwa kabisa mashambulizi haya ambayo IDF imeweza kuyafanya, yakiwa ni kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi yote ambayo Wahouthi wamekuwa wakiyafanya kwa kipindi cha muda mrefu, huku Israel ikiwa bado haikuweza kuchukua hatua katika siku za hapo nyuma. Surprise kubwa ambayo Israel wameifanya dhidi ya Wahouthi ni kwamba mara kadhaa wamekuwa hawaishambulii Yemen, lakini jana wakaweza kufanya mashambulizi ambayo yalipelekea Wahouthi kuweza kureact kwa ukali kabisa na kulaani mashambulizi hayo kwa kiasi kikubwa sana. Historia ya mashambulizi kati ya Israel pamoja na Wahouthi kutoka pale nchini Yemen ni kwamba taarifa zinaonyesha kuwa Israel imekuwa ikibomoa vituo vya umeme na bandari za Yemen kwa mwezi mzima sasa. Wiki iliyopita jeshi la majini la Israel lilishambulia kituo cha umeme mjini Sanaa. Ijumaa Wahouthi walitangaza kuwa wamefyatua kombora la kasi kubwa hypersonic ambalo ni la Palestine 2 pamoja na ndege mbili ambazo hazikuwa na rubani kuelekea Israel, wakiahidi kuendelea kupigana hadi mauaji na mzingiro wa Gaza utakapositishwa. Kumekuwepo na mfululizo wa mashambulizi baina ya Israel pamoja na Wahouthi kutoka pale nchini Yemen, ambapo mara kadhaa wamekuwa wakishambuliana, kila mmoja akishambulia katika maeneo muhimu, huku ikionekana kuwa Israel ikilenga bandari za Wahouthi, lakini vile vile hata kulenga katika ngome za kijeshi katika mji mkuu wa Yemen ambao ni Sanaa. Lakini Wahouthi pia wamekuwa na utaratibu wa kulenga mara nyingi uwanja wa ndege wa Israel ambao ni Ben Gurion uliopo Tel Aviv. Ni moja kati ya kitovu muhimu cha uchumi nchini Israel, na mara kadhaa uwanja huo umekuwa ukifungwa kutokana na hofu ya mashambulizi zaidi kutokea nchini Yemen. Katika mashambulizi ya Wahouthi ambayo yamekuwa yakilenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion, kumeifanya nchi ya Israel kuweka ulinzi mkali zaidi katika uwanja huo wa ndege, ambapo mifumo yake ya ulinzi mara kadhaa imekuwa ikiwekwa katika maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba usalama unahakikishwa kwa kiasi kikubwa sana katika eneo hilo. Mtazamaji wa Zone Media, kufuatia mashambulizi haya ambayo Israel imeweza kuyatekeleza dhidi ya maeneo muhimu ya Wahouthi pale nchini Yemen, tunaweza kushuhudia mashambulizi mengi zaidi katika nyakati za usoni, ambapo Wahouthi wamesema kwamba wameapa kuendeleza mashambulizi dhidi ya Israel. Sasa salia na Zone Media hapa hapa kwa taarifa zaidi, lakini usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi na hii ni Zone Media.